Janet, mi nipo stendi, nimeshafika na kusubiri. Ni SMS fupi iliyotumwa na Abdumalik. Haikuchukua muda sana, Janet alifika stendi. Abdumalik, we Abdumalik. Sauti ya Janet ilisikika kwa uzuri zaidi. Ah, du, nimewamisi sana. Mambo vipi? Safi, naona sijachelewa kufika. Naona nimefika kwa wakati. Twende basi. Ah, okay. Safari ilianza kuelekea nyumbani. Haikuchukua muda mrefu sana kufika, ni kama dakika 7 tu. Hatua 15 tu zilizobaki kukaribia nyumbani. Kwa mbali wanamwona Mariam akiwa anafua. Lakini cha kushangaza na kustaajabisha, Abdumalik alisimama ghafla baada ya kumwona Mariam kwa uzuri zaidi. Alichukua muda mrefu kumtazama Mariam, tena huku akitabasamu. Alishindwa kabisa kuyazuia machozi yake. Kikubwa zaidi kilichomstaajabisha Janet pale Abdumalik alipoamua kugeuka na kuondoka kabla kufika nyumbani. Nikukaribishe tu kwenye mwendelezo huu wa simulizi hii tamu ya Tone la Mwisho. Mimi naitwa Jabir Kulungu maarufu kama Hambo. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu hambo_tz au kwa simu namba 0679 0982 16. Abdumalik, wewe, hebu nisubiri. Ah, ndo nini sasa unafanya? Yaani nyumbani haujafika. Tumekuandalia chakula ujue. Kwa nini unageuza hapa? Halafu umeshindwa hata kumsalimia Mariam. Sio umemwona kwa mbali tu. Yaani hata yeye hajakuona. Janet alitumia muda mwingi kuongea japo Abdumalik alionekana kuna kitu anataka kuzungumza. Ilibidi Abdumalik abaki kama hadhira tu. Wewe Abdumalik, wewe, hebu twende nyumbani. Ilibidi Janet atumie lugha nzuri kumbembeleza Abdumalik. Hapana Janet, Abdumalik alijibu. Hapana, kwa sababu ya mapenzi. Yote nimeyafanya kwa sababu ya upendo tu. Nahisi moyo wangu umeridhika. Acha nirudi nyumbani. Wewe Abdumalik, wewe, subiri nimwahi Mariam nimweleze. Hakutumia muda mrefu sana Janet kufika nyumbani. Tena Janet alivyofika tu hakuchelewa. Hata sekunde 3 haikufika. Aliyamwaga yote kwa Mariam. Kilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwa Mariam, hakutegemea hayo. Uamuzi wao ni kumwahi Abdumalik stendi. Tena bila kuchelewa ilibidi wachukue bodaboda iweze kuwakimbiza mpaka stendi. Haikuwa kazi ngumu kwa bodaboda yule machachali, anaipenda kazi yake. Alitumia muda mchache tu kufika stendi. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Leo uso kwa uso Mariam na Abdumalik. Kinachoshangaza ni ujasiri wa Mariam kumsogelea Abdumalik kwa ukaribu zaidi. Janet alibaki kama shahidi tu. Mambo Abdumalik, ni sauti ya Mariam iliyojaa mitetemo na wasiwasi ndani yake. Ah, mbona umeondoka bila kufika nyumbani? Ina maana haukutaka hata kuniona? Maskini ya Mungu, Abdumalik alikuwa ni kama mtu aliyepigwa shoti. Hakuweza kutoa hata neno moja mdomoni kwake. Aliyeweza kuyatoa ni machozi pekee. Wewe Abdumalik, mbona huongei? Mbona unalia sasa? Aliuliza Mariam. Mariam hakuchoka.
Aliendelea kuongea japo kwa uoga. Okay, samahani kama maneno yangu yanakuumiza kiasi hicho, lakini nina swali. Je, utaweza kunijibu? Unaweza ukauliza. Haikuwa kawaida Abdulmalik alifungua mdomo kwa mara ya kwanza. Janet aliniambia kuwa leo unakuja. Sasa nashangaa umegeuza ghafla. Sasa umekuja kufanya nini? Na kwa nini unataka kuondoka ghafla? Ilikuwa swali zito kwa Abdulmalik. Alivuta pumzi nzito akaiachia taratibu kupitia kwenye matundu ya pua na mdomo. Sikiliza Mariam. Mi nilikuja kwa sababu yako. Nimekuja ili nikuone tu. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Nimeshazoea kila siku na kuona. Siwezi kupitisha wiki bila kuona uso wako. Siwezi kuacha siku iishe bila kuona tabasamu lako. Nimekaa mbali na wewe wiki moja tu, ila nimeshindwa kuvumilia. Hata ningepigiwa simu nikaambiwa kuwa una afya nzuri, nisingeamini. Kuamini kwangu mpaka nikuone. Kiukweli nakupenda sana. Nimeshindwa kukusahau. Mawazo yangu, akili yangu, vyote vipo kwako. Ukiwa mbali na mimi, nahisi kama utapata shida. Nahisi kama ukiumwa hatakuwepo wa kukuliwaza, hatakuwepo wa kukupa furaha. Nakupenda sana na napenda kukuona ukiwa na furaha siku zote. Ndio maana nilipokuona umzima tena unafua nikaridhika. Najua kuwa huna siku nyingi utaolewa. Najua kuwa wewe sio wangu tena. Najua kuwa ulishanifuta ndani ya moyo wako. Ahadi zote zimepotea. Kwako una furaha, lakini kwangu haipo. Nashukuru kwa kunidanganya. Tena umenibadilisha mpaka dini. Leo umeniacha na jina jipya. Leo umeniacha na dini mpya Mariam. Lakini usijali, mimi nimeshakusamehe. Hata kesho ikitokea nikifa, njoo nizike. Sina kinyongo na wewe, nimeridhia kwa moyo mmoja. Ilikuwa ni kama mchezo wa kuigiza. Hakuna aliyeweza kuyazuia machozi yake. Lakini nilishangazwa sana na majibu ya Mariam. Mariam, majibu aliyoyatoa mdomoni ni tofauti na majibu yaliyopo moyoni. Maneno yako, moyo wako na sura yako haviendani kabisa. Umeshindwa kuwa muwazi Mariam. Umeshindwa kutoa yale ya moyoni. Mimi naitwa Jabir Kulungu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu humble_tz ama kwa simu namba 0679 0982 16. Usikose mwendelezo huu wa simulizi hii tamu wa Tone la Mwisho.